Lakini Kalonzo saa hii muda wake imeisha. Kalonzo alikuwa arun upresident 2022, ye mwenyewe akalalisha akaachia Raila. So mimi naambia Kalonzo, tafadhali, wewe Kalonzo ni mtoto wetu, wewe tutakupea tu prime minister, lakini tunatafuta mtu ambaye anaweza pigana na corruption, mtu ambaye anaweza kushika William Ruto akamweka jela, ni huyu Fred Matiang'i. Naitwa Dennis Wanjala. Mimi nimekuja kuongea hii maneno, nimeona ina trend sana, ati Edwin Sifuna akuwe running mate ya Kalonzo. Mimi nataka kuambia mtoto wetu Edwin Sifuna, mimi ningependa sana ukuwe running mate ya Fred Okengo Matiang'i, na mimi niko na sababu kwa nini nasema Fred Matiang'i anaweza kukuwa rais mzuri wa Kenya. Huyu Fred Matiang'i wakati alikuwa Minister of Education, hakuna mtoto alikosa shule. Huyu Fred Matiang'i wakati alikuwa Interior hakukuwa na gun. Huyu Fred Matiang'i ndiye alikuwa anafanya kazi kama super CS na Kenya ilikuwa sawa. Mimi nataka kuambia Wakenya, mnatafuta mtu ambaye ni mchapakazi, mtu ambaye hata tolerate nonsense, mtu ambaye atahakikisha corruption imeisha. Ni mmoja tu, huyu Fred Okengo Matiang'i. Mimi si ati simutaki Kalonzo, si ati simupendi Kalonzo, lakini Kalonzo saa hii muda wake imeisha. Kalonzo alikuwa arun upresident 2022, ye mwenyewe akalalisha akaachia Raila. So mimi naambia Kalonzo, tafadhali, wewe Kalonzo ni mtoto wetu, wewe tutakupea tu prime minister, lakini tunatafuta mtu ambaye anaweza pigana na corruption, mtu ambaye anaweza kushika William Ruto akamweka jela, ni huyu Fred Matiang'i. Kalonzo hawezi. And I'm telling people, Kalonzo saa hii akikuwa president, my friend, Kalonzo ndiye atakuwa wa kwanza kuambia William Ruto, "You are my young brother, come and we work together, come and we steal together." Lakini Fred Matiang'i akiwa president wa Kenya hii, mimi nataka kuambia Wakenya ukweli, huyu Fred Matiang'i hakuna siku tena mutaenda hospitali mkose dawa. Huyu mwanaume akiwa president atanyorosha hii Kenya, na hata mlimsikia akisema ati akiwa president, hii ujinga ati ya goonism haiwezi patikana hapa Kenya. Hii ujinga ati pesa sijui inapotea kila mwezi ati sijui 1 billion hamutaisikia. Na Wakenya sijui mnatafutanga nani? Mungu ametuletea kiongozi, kiongozi ambaye alikuwa kama CS, mkaona kazi yake. Sasa mnatafuta mtu mgani mwingine? Wacha tumchague Fred Matiang'i afanye kazi, muone kazi only for 3 years, mtajua kweli mlichagua mwanaume. Na huyu Fred Matiang'i ndiye anaweza pigana tu na corruption yenye William Ruto amefanya. Kalonzo hawezi. Sasa mi nauliza Wakenya, surely mkichukua Edwin Sifuna akuwe running mate wa Kalonzo, wacha niwaulize, huyu Kalonzo amekuwa kwa serikali ya Mwai Kibaki, hiyo ni ya kwanza. Huyu Kalonzo amekuwa na Raila Amolo Odinga. Huyu Kalonzo alikuwa na kwa serikali ya Moi. Afadhali tuchukue Fred Matiang'i, alikuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta na tukaona kazi yake. Kazi ya Kalonzo sisi hatujaiona. Mimi nasikianga tu ati sijui alipeleka jela kule Ukambani. Mimi sijaiona kazi ya Kalonzo, lakini Fred Okengo Matiang'i mimi nimeona kazi yake. Huyu Fred Matiang'i mimi nimeona kazi yake. Fred Matiang'i hakukukuwa na mikora na nakumbuka mzuri sana wa Kenya wakati kulikuwa na bandit kule Rift Valley.
Fred Matiang'i mwenyewe alichukua ndege akafika kule Rift Valley akaongea na region commander. Wakati hiyo region commander alikuwa anatembea, walifanya kazi na Natembeya mzuri sana, wakaokota mabunduki zaidi ya 20,000 wakachoma, na ni William Uhuru Kenyatta ndiye alienda kuchoma hizo mabunduki. Ana amani kapatikana, courtesy of who? Courtesy of Fred Matiang'i na George Natembeya. Lakini mi nataka kuambia Edwin Sifuna, kama unataka kukua vice president, deputy president, mtu mzuri mwenye unaweza mdeputize ni Fred Matiang'i, sababu ule jamaa you are going to deliver in only 3 years, utakuwa umedeliver. Hakutakuwa ati na hii upuzi upuzi, lakini ati mnatuletea Kalonzo, oh, hata lami itaionekana Kenya. Mimi si ati nachukia Kalonzo, naambia Kalonzo ukweli. Mimi sikusupport. Mimi na support Fred Okengo Matiang'i. Na sisi wote tuko kwa timu moja, lakini mimi naambia Kalonzo angoje u prime minister, apewe u prime minister, hapo ako sawa. Atuachie sisi tunyoroshe ke Fred Matiang'i akiwa na Sifuna, Sifuna deputy, Fred Matiang'i president. Hiyo ndio kadi mzuri. So naambia Wakenya wote tumsupport Fred Okengo Matiang'i aweze kutengeneza Kenya yetu, hospitali ikue, madawa ikue, corruption iishe, maguni zisikue. Sasa mi nauliza Wakenya, mkianza kutuletea Kalonzo na Sifuna, surely Sifuna atakuwa deputy ya Kalonzo. Nikienda kwa kitu ingine, mimi nataka